Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu, hii ni Shajara na tunazungumza hapa kama ambavyo tulikujuza kuhusiana na uwepo wa baadhi ya makundi ya vijana wahalifu katika mitaa mbalimbali, ikiwa inahusianishwa kwa ukaribu na ukosefu wa ajira kwa vijana. Ni kwa namna gani haya mawili yanahusiana? Tunazungumza hapa na vijana wa haliba mbalimbali kuweza kufahamu, lakini pamoja na hilo, nini suluhisho la changamoto hiyo ambayo inaonekana kujitokeza mara kwa mara katika jamii zetu. Tuko hapa studio na Upendo Ngumba, yeye ni afisa miradi wa vijana kutoka UNA Tanzania. Karibu sana Upendo.
Asante sana.
Sambamba naye tuko pia na Charles Kalungu, mwanasaikolojia na kijana ambaye tutafahamu zaidi pia kwa upande wa saikolojia nini ambacho kinasababisha hili kwa vijana. Charles, karibu sana na asante kwa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante sana, nafurahi sana kuweza kuwepo asubuhi hii.
Naam, shukran sana. Pengine tuanze kwako, nadharia zinazosemwa juu ya kuanzishwa kwa vikundi hivi vya kiuhalifu na uhusiano pia wa masuala ya ajira vina uhusiano kiasi gani?
Tukirudi kwanza katika asili yake, unajua mara nyingi watu wanapenda sana kuhukumu vitendo na sio kurudi mwanzo, kwa nini vinatokea. Sasa tukiangalia uhalisia wa kwamba vijana wengi wanaingia katika matukio haya au matendo haya ya kujiunga na vikundi gangs za panyarodi kwa sababu ya sababu mbalimbali. Moja ikiwa ni umasikini. Ukifuatilia kuna watu ambao binafsi wamekata tamaa ya maisha, wamejikatia tamaa ya maisha kabisa na hawana mwelekeo wa maisha. Kwa hiyo wameamua kujiunga na vikundi hivyo kwa kudhani pengine labda kutawapa faraja, lakini pia kutawasaidia waweze kuendesha maisha yao. Lakini kuna wale ambao kwa namna moja au nyingine hawana familia kabisa, kwa hiyo hawaogopi kupoteza chochote. Mtu ambaye hana cha kupoteza haogopi kukupoteza, kwa hiyo anaweza kafanya chochote ili mradi tu aweze kufurahisha nafsi yake. Lakini pia ziko sababu nyinginezo za makundi lika. Kuna wakati kijana akiwa anakuwa akikosa mwongozo sahihi anaweza akajikuta anaungana na makundi mengine kwa sababu anakosa mtu wa kuweza kumsaidia, kumwelekeza, kumsahihisha makosa yake. Na tumeona pia katika familia za sasa hivi wazazi wengi wanakuwa hawana ujuzi au hawana elimu ya malezi. Kwa hiyo wanawalea watoto wanavyoweza. Sasa ukimlea mtoto unavyoweza pasipokuwa na elimu ya malezi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna sababu nyingi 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 sana, na wakati mwingine pia inaweza ikawa labda ni hali tu ya kukosa maono na malengo na hamasa ya kuendelea kufanya kile ambacho kijana anahisi anaweza kufanya. Kwa hiyo uhusiano huu sasa wa haya matukio na uhalisia ambao unaendelea sasa hivi ni kwamba unawaathiri hata watu wasiokuwa na hatia. Maana kijana kama kijana akiamua kufanya tukio analifanya yeye mwenyewe ili aweze kujinufaisha, lakini upande wa pili sasa wale wanaoathirika ni jumuiya au watu ambao walikuwa hawana hatia. Ingekuwa pengine labda tunasema kwamba kuna vita fulani au kuna migogoro fulani inaendelea, ungekuwa na sababu ya kuweza kutrace back kwamba ni kitu gani ambacho kimewachochea watu wagombane, lakini vijana wanakuwa wanahamishia hasira, hali ya unyama kwa watu wengine ambao hawana hatia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kisaikolojia serikali lakini pia na wadau mbalimbali wa afya akili lakini pia na maendeleo jamii waweze kuwasaidia vijana kwa kuweza kujikita zaidi katika kuwapa maarifa na taarifa sahihi za kuweza kuwanasua huku waliko, maana wana mawazo mgando, akili zao hazifanyi kazi vizuri, kwa hiyo wanahitaji sana msaada wa kisaikolojia.
Shukran sana Charles kwa hayo. Upendo, tukija kwako, unadhani changamoto gani ambazo vijana wanapitia wakati mwingine kupelekea kujiingiza katika vikundi hivi vya uhalifu?
Moja ya changamoto za vijana kujiingiza kwenye haya makundi ya panyarodi, moja ni kutokuwa na taarifa sahihi ya fursa ambazo zipo kwenye hizi sekta za serikali, lakini pia pamoja na sekta binafsi na taasisi ambazo sio za serikali. Serikali sasa hivi imejitahidi sana kusaidia vijana kwenye kupambana na hizi changamoto za ajira, na zimejitahidi kwa kuleta program mbalimbali ambazo sidhani kama vijana ambao wako kwenye jamii yetu wana ufahamu wa kuzijua hizo program. Tunaona kabisa kuna program sasa hivi zimeanza za BBT ambazo za serikali kwenye upande wa kilimo, Bring Better Tomorrow, ambazo zingeweza kumsaidia kijana hata kama ni darasa la 7 au form 4, kwa sababu tunajua makundi mengi ya panyarodi mengi ni ya vijana wadogo ambao wengi wanakuwa either ni dropout, wale ambao wameacha shule katikati, au wale failures ambao wameshindwa kabisa kuendelea na masomo, pengine kutokana na kufeli darasani. Kwa hiyo hao vijana makundi yao mengi yamekosa taarifa ya kujua kwamba kama sisi tumeshindwa kuendelea katika mfumo rasmi wa elimu, ni vitu gani vingine ambavyo tungeweza kufanya kwa ajili ya kujikwamua kupata kipato, kwa sababu aim kubwa ya dhamira kubwa ya hivyo vikundi ni kutafuta kipato cha kila siku, na pia wanafamilia wengine pia hata wamekuwa wakitegemewa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sababu mojawapo kubwa ambayo inawafanya vijana wengi kuopti kutumia hiyo kama ni sababu mbadala ya kujipatia kipato. Na sababu nyingine ni competition imekuwa kubwa sana, yani ung'ang'aniaji, watu wengi wamekosa ajira. Kwa hiyo wimbi la wasomi wamekuwa wengi zaidi. Kila siku kuna graduates wanatoka mavyuoni. Kwa hiyo ajira imekuwa ni kitu ambacho kukipata ni changamoto sana. Kwa hiyo hawa watu wa darasa la saba na form 4 kutokana na kutokizi vigezo wanavyovitaka waajiri. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana mtu darasa saba na form 4 kwenda kushindana kwenye soko la ajira na mtu ambaye ana certificate, mwenye diploma aliyotoka chuoni. Kwa hiyo hii inawafanya wengi wawe nje ya ule mfumo wa ajira, na hii nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na kitu kingine pia kwenye hizo hizo nafasi unakuta mtu wa degree na mtu wa certificate na diploma ana uwezo wa kufanya ile kazi ambayo anaweza kafanya mtu wa form 4 kutokana na ukosefu wa ajira. Kwa hiyo wengi wamekuwa wako radhi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo hata ile kazi ambayo wangetakiwa kuifanya labda mtu wa hiyo level, kwa hiyo na watu wengine wanaitaka hiyo kazi. Kwa hiyo wao wanakuwa wakiachwa nyuma katika mfumo huo wa ajira. Na kitu kingine pia nahisi ni jamii pia na sisi katika kuwasapoti hao vijana. Tunavyogundua kwamba kuna kundi la vijana ambao wao ni dropouts au ni failures wa kwenye huu mfumo wa elimu, tunawasaidiaje katika kuangalia ni njia mbadala ambazo wangeweza kufanya. Hata ukijaribu kuangalia panyarodi wengi ambao hata wanakamatwa, wengi wamekuwa wakipelekwa polisi, lakini je, tunajua wanapotoka huko wanaenda wapi? Wanarudi tena mtaani? Au kuna kitu gani serikali imewasaidia au jamii kwamba tumeshagundua kwamba hili ni kundi la panyarodi, lakini ni vijana wadogo ambao wanahitaji msaada, watakapokuwa wamekamatwa wakitoka polisi, kuna kitu chochote cha kuwasupport au pia wanaachwa tena mtaani, wanarudi katika ile ile seko ya kufanya uhalifu na ni mitaani. Yeah.
Vipi kuhusiana na asasi mfano kama za vijana, kuna kitu chochote ambacho ama programu ambazo mnaziendesha kuwafikia vijana mbalimbali mitaani?
Yeah, kwenye hizi program sasa sisi kwenye hizi program tunafanya sana kazi karibu na serikali, lakini pamoja na wadau wengine. Tumekuwa tukifanya awareness kubwa sana kwa vijana, sana sana kufanya hizi midahalo ya kitaifa ambayo unakuta mara nyingi inasaidia sana kuwaleta wadau, kuwakutanisha wadau na vijana kwa pamoja. Kwa mfano kama last week tulifanya Youth National Dialogue UNA, ambayo ilileta wabunge, ilileta wizara mbalimbali, wawakilishi kutoka wizara mbalimbali pamoja na wadau ambao wametoka kwenye taasisi mbalimbali. Hii ilikuwa ni mojawapo kuchukua maoni ya vijana, kujua nini changamoto za vijana ambazo zinawakumba wao kutofikia haki zao za kimsingi, hasa kwenye upande wa kupata kipato, kwenye haki za kiuchumi. Kwa hiyo hii inasaidia sana kujua wapi kuna pengo katika hata hizi programu ambazo zipo. Kwa hiyo hizi programu ambazo zipo, kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba je, zinafanyika kwa usahihi upi. Kama tunasema kwa mfano kuna 10% inayotolewa na halmashauri. Je, hii asilimia katika ile 4% ambayo inawalenga vijana inawafikia hasa vijana? Na je, kama haiwafikii, nini changamoto inayofanya vijana wasifikiwe na hiyo mikopo? Kwa hiyo ni kusanya maoni ya vijana pamoja na kujua changamoto ambazo wanazipitia na pia kuwapa taarifa juu ya programu mpya ambazo zinaanzishwa na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi zaidi katika kuangalia, kuambia serikali wao kama decision makers, kama hizi kama TAMISEMI, kama ofisi ya Waziri Mkuu, pia kuna programu nyingi za vijana. Kwa hiyo wale nia ya kuwakutanisha ni kuangalia, je, hii mifumo ambayo ipo, hizi sheria ambazo zipo zimewekwa na hizi kanuni ambazo zimewekwa ziko zinampa mazingira rafiki kijana kuweza kufikia ile miradi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwafaidisha vijana. Hiyo nayo imekuwa ni kazi kubwa sana ambayo UNA imekuwa ikifanya.
Sasa turudi kwake Kalungu. Kalungu, tulikuwa tunajaribu kuona namna ambavyo ili jambo tunalihusianisha na saikolojia na kuona kwamba kama kuna lolote linaweza likafanyika kuweza kusaidia. Tunazungumzia uhalifu kama huu ambao unafanywa na vijana wadogo. Kuna shida yote ya kisaikolojia ambayo pengine tunaweza tukasema ipo kwa hawa vijana na pengine tukifahamu inaweza ikawa ni sehemu ya kuweza kuwasaidia. Karibu sana.
Sana. Kwanza naunga hoja na mawazo mazuri ambayo alikuwa anazungumzia mwenzangu hapa ya kwamba vijana wengi, sio tu vijana wengi, yani kiuhalisia ni kwamba tunapoangalia namna sahihi ya kuwasaidia vijana, mara nyingi watu wanaangalia vijana wasomi, wanawasahau vijana ambao hawajabahatika kuendelea na masomo. Sasa hii pia ni changamoto. Nadhani hata kampeni pamoja na hizi program shirikishi ambazo zinafanywa mara nyingi zinakuwa zinawasahau vijana mtaani. Mimi nachokiona moja kwa moja, pengine labda tungeangazia kuwasaidia vijana mtaa kwa mtaa, kuwe na kampeni maalum ambazo zitakazokuwa zinatekelezwa. Tunakuwa na kampeni kama mikutano, vijana wanawasaidia. Mambo ya vijana waachie vijana, watamaliza. Tunaamini kwamba vijana wana kesho nyingi sana. Kwa hiyo kuna vijana ambao wamekata tamaa kwa namna moja au nyingine, kiasi kwamba sasa wanakuwa wanapoteza tumaini, wanakuwa na depression, wanasonona, stress kila wakati. Kwa hiyo wanaamini katika kujisaidia, kujinasua wao kuweza kuwa na furaha yao binafsi, wanajiingiza sasa katika matumizi pengine ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kisaikolojia, mtu akianza kutumia madawa, akaanza kupuliza pengine bangi, inamwathiri zaidi vibaya kuliko akiwa katika hali tu ya kawaida. Na hii sasa inasababishwa na wao kuweza kukosa ile hamasa ya kweli. Tunaweza tukasema tunawasaidia vijana, tunafanya vijana, lakini mwisho wa siku hatugusi kiini. Wapo ambao hawajabahatika kuendelea na masomo la saba, wangapi hao? Tunawafikiaje hao? Lazima tuwafikie mtaa kwa mtaa. Lazima tuende mbali zaidi, kwa sababu tunaangalia pia mijini peke yake, lakini uhalisia ni kwamba hata wanaosafiri kuja mjini kuweza kutafuta pengine maisha, kuna wakati mwingine wakifika huko akiona mambo hayapo vizuri, wanaamua kujiingiza kule kwa sababu wanaamini pengine ndio njia rahisi. Mara nyingi vijana hawapendi kujichosha na kufikirisha akili zao, kwa hiyo wanaingia kule kwa kushawishiwa, na mwisho wa siku wanaleta madhara sasa kwa watu ambao hawana hatia. Mimi nadhani semina za vijana elekezi ambazo zinaweza kufanyika kila mtaa kwa mtaa au pengine wilaya kwa wilaya zinaweza zikasaidia sana, na vijana wahusike katika kuwasaidia vijana wenzao.
Sawa sawa.
Yaani kuna vijana ambao wamefanikiwa kuweza kushinda changamoto, wamefanikiwa kuweza kuwa katika namna ya kawaida tu, wamebadilika.
Ndio.
Hawa vijana ndio wawe ushuhuda, kwa sababu kuna vitu vingine tunakosa uhalisia. Lazima tutafute vijana ambao wameweza kufanikiwa na kupiga hatua ili tuweze kuwasaidia vijana wengine ambao wana shida, wana matatizo haya.
Sawa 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 Charles.
Sababu matatizo bwana ya kisaikolojia mara nyingi huwa yanaambukiza, na yanaambukiza kulingana na jumuiya mtu atakayokuwa nayo kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kuna wengine hawakuwahi kuwa hivyo, ila kwa sababu ya kuwa na jumuiya ambayo ni mbaya, haifai, imeweza kuathiri kiasi cha kwamba sasa wanaona pengine hayo ndio maisha. Lakini ukweli ni kwamba wanapotea kwa sababu they have no hope, they have lose hope, they can't see anywhere.
Charles, unanisikia kweli? Charles, unanisikia kweli? Nilikuwa najaribu kukatisha hapo na tutarejea hapo kuzungumzia hoja hiyo uliokuwa unaizungumzia ya vijana kuwasaidia vijana wenzao.
Ndio. Ndio.
Umenikumbusha wakati tukiwa shuleni mwalimu akifundisha ukiona amuelewe anatafuta wale ambao kidogo ameelewa alafu anawaelekeza wengine.
Elewa kidogo mwepesi.
Na pengine hiyo pia hiyo rika moja kusaidiana inaweza ikasaidia. Tutaona namna ambavyo hilo linaweza likafanyika, lakini kwako hebu tuambie kijana ambaye anaona sasa maisha yamekuwa magumu, kwa sababu ukijaribu kuangalia wengine ni hali za maisha zinakuwa ngumu. Kijana ambaye ameona maisha yamekuwa magumu, badala ya kufanya uhalifu ambao utamweka kwenye matatizo Upendo, anaweza akafanya nini kukabiliana na ile hali aliyonayo?
Okay, vijana
Na fursa za ajira bado hajapata.
Na fursa za ajira bado hajapata. Kwanza tukizungumzia ajira tunazungumzia kwamba mtu lazima, yani kuwa kuna pande mbili, kuna yule mwajiri na mwajiriwa. Na nafikiri hii swala la kuajiriwa linaweza likawa ni changamoto sana kwa vijana kufikiri kwamba kufanikiwa kimaisha au kupata kipato lazima niajiriwe. Ndio maana kuna neno inaitwa kazi. Kazi kila mtu anaweza akafanya, lakini ajira mpaka kuwe na mwajiri ili uajiriwe, na kuna mkataba kwamba unafanya kazi na hivi. Lakini kazi hata wewe tu unaweza ukaamka asubuhi ukasema mimi ninafanya kazi. Kwa hiyo ningependa sana vijana waanze kufikiria kwa mapana zaidi kwamba ni namna gani ambavyo ninaweza kutafuta fursa ambazo mimi mwenyewe nikajiajiri. Tunajua kabisa watu wengi wamekuwa wakizungumzia mikopo ya halmashauri ambayo ni 10% ile ya nne ya vijana, lakini pia kuna mfuko wa maendeleo wa vijana ambao uko chini ya waziri mkuu ambao pia unatoa mikopo.
Ndio.
Na hata ukijaribu kusikiliza juzi hotuba ya waziri wakati anajibu, alikuwa anajibu swali la mbunge, akasema kwamba tunatambua kwamba mfuko unaweza ukawa pesa zinazokuwa kwenye mfuko zinaweza zisitoshe, lakini pia chini ya mfuko, chini ya ofisi ya waziri mkuu tuna program za uwanagenzi ambao lengo kuu ya programu hiyo ni kukuza ujuzi, ambayo ni free, ni bure na unatolewa kila mwaka, ambao kijana angeweza kujifunza ujuzi, kwa sababu changamoto ni kwamba hata tukisema ajiajiri, kama hana ujuzi hata yeye mwenyewe wa kuweza kujua namna gani hata hizo biashara anaweza kafanya, hiyo nayo ni changamoto sana.
Yeah.
Kujua biashara ipi ambayo inaweza ikaniingizia kipato zaidi na ni wakati gani, nayo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inaweza ikawa ni muda sahihi kijana sasa hivi aweze kuangalia fursa ambazo zipo katika hizi sekta za umma ambazo pamoja hata na hizi sekta binafsi pia wanatoa mikopo. Kuna mabenki ambayo yanatoa mikopo kwa vijana, wana support sana vijana. Kwa hiyo ni muda ambao kijana sasa aache kwenda kutafuta taarifa za kina Diamond, za kina nani, lakini pia kuna wakati anatakiwa akae chini atafakari kwamba natakiwa nitafute taarifa ambazo zinaweza zikanisaidia katika kupata hizi fursa mbalimbali. Na hisi hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kijana angeweza kufikiria, lakini tutoe ile mindset ya kusema kwamba mimi lazima niajiriwe, kwa sababu wengi elimu na mitaala imetengeneza wanafunzi kwamba ukimaliza lazima uajiriwe, lakini unaweza ukajiajiri pia.
Naam, naam.
Yeah.
Asante sana Upendo kwa hilo. Charles, tukirejea kwako, unadhani pengine kabla wakati mambo yanakaa sawa, Upendo, nini ambacho jamii, kwa sababu mwanzo pia tuligusia namna ambavyo jamii inaweza ikashiriki katika hili ili kuhakikisha vikundi hivi havizalishwi ama haviendelei kuzalishwa?
Kwanza ningeanza na sababu ambayo inafanya hata panyarodi wapo. Moja ya sababu kubwa tunaona sasa hivi ndoa nyingi sana ziko kwenye mitafaruko ambayo inasababisha baba, mama kutokuwa pamoja. Na hii imekuwa ni changamoto sana kwa watoto ambao wako katika ile familia. Kwa wengi huona solution kubwa ni kukimbilia mitaani. Kwa hiyo wamekuwa kuna watoto wa mitaa yani wengi sana. Kwa hiyo hii imekuwa ni sababu mojawapo ya hawa panyarodi kuwepo. Lakini kama tungeweza familia ambayo ndio tunaona familia ni taasisi ndogo sana kwenye jamii, lakini ina impact kubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu mtoto yoyote anayezaliwa vitu vingi anavyojifunza sio shule, sio wapi, lakini kwanza ni kutoka kwenye familia yake. Kwa hiyo sisi tunajengwa na ile misingi ya kwenye familia. Kwa hiyo kama familia haitokuwa imesimama au wazazi watakuwa wako pamoja kwa kuangalia kwamba malezi ya mtoto yanakuwaje, hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana kwa kuleta hawa panyarodi. Lakini pia jamii inaweza ikawasapoti kwa tunaangalia pia kwa upande wa hizi dini, viongozi wa dini wana role kubwa sana katika kuhakikisha vijana wanakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kujitambua, kwa sababu kama ni sehemu ya jamii, kwa hiyo tunaamini kabisa mafunzo na vile vyote ambavyo vinatolewa kwao au tunajifunza kutoka kwenye hizo taasisi za dini zimekuwa ni muhimu sana katika kushape tabia zetu kwenye jamii. Lakini pia jamii ina mchango mkubwa sana wa kuangalia wanawapa kipaumbele Hayo makundi, kwa sababu tunaangalia makundi mengine mengi yanakuwa yanapewa vipaumbele, lakini tunasahau hawa watoto ambao wametoka mashuleni ambao hawako katika mfumo rasmi wa elimu.
Ndio.
Yeah.
Sasa haya, hebu tuzungumze na Hilarius Mutegeki ambaye ni mtaalamu wa sosiolojia. Mutegeki, karibu sana kwenye mjadala wetu, na wakati huo tunaelekea ukingoni. Tumeona changamoto kubwa ya vijana kujikusanya kwenye vikundi na kutekeleza uhalifu. Umekuwa maarufu sana hapa Dar es Salaam, kwa mfano Panya Road. Hii kutengeneza vikundi inatokana na nini? Na tumeona mamlaka zinavyopambana kusambaratisha hivi vikundi. Vinaonekana ni vikundi ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimejipanga na vinaratibu hayo matukio ya uhalifu. Hebu tuambie kwa kitaalamu nini ambacho kinafanya vikundi hivi kama hivi viwepo na ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika kuvisambaratisha na kufanya wasiungane kwenye vikundi kama hivi vya uhalifu?
Nadharia kwanza, asante sana.
Yeah.
Nadharia ya sosiolojia imejikita zaidi kwenye kutazama muunganiko wa kijamii kwenye kuishi na hao vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu, au tunasema vijana ambao hawana makazi maalum.
Ndio.
Lakini vikundi hivi vinapotengenezeka, suala la kwanza kabisa la kujua ni kwamba ukiona mtoto anafanya matukio mengi ambayo hayaeleweki, ni kwa sababu anajaribu kutafuta kutambulika, kusikilizika au kujulikana kwa namna fulani kwamba yeye ni fulani. Na makosa mengi haya yanajirudia kwa sababu yeye bado hajajulikana. Kwa hiyo ili ajulikane, anafanya tukio lolote lile ili watu waweze kumtambua. Lakini tunaporudi kwenye sosiolojia, tunatizama mihimili ya kijamii inafanya nini, na hivyo kama kuna matatizo kama haya, ina maana mihimili inakuwa haijasimama pamoja au mihimili haijaunganika. Na mihimili hii ya kijamii kuna familia, kuna elimu, kuna dini, mihimili mbalimbali ambayo inahusiana na kumlea mtoto mpaka anakuwa namna ambavyo tunamuona ukubwani na kila anachokifanya.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo basi, kwa haraka haraka tunaweza tukasema, tukatolea mifano mbalimbali kama familia ambayo inakutana na changamoto nyingi. Na kwa mjini kama Dar es Salaam ambako kuna kundi kama hili la Panya Road, kisosiolojia tunaamini kwamba ni kutokana na ukuaji kwa kasi wa
Ndio. Haya, naona kumekuwa na changamoto kidogo hapo.
ambao ukuaji huu unahusishwa sana na mzunguko wa kiuchumi, kwa maana ya kwamba wazazi hawatumii muda mwingi na watoto wao.
Ndio.
Naaminika asilimia
Ndio.
inaaminika asilimia 50 ya watoto wa mtaani au watoto wasio na wanaoishi kwenye mazingira maalum, hawa watoto wana makwao au wanapo kwao, lakini wanashinda mtaani. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya wazazi mjini wanashinda wakitafuta kipato, lakini kipato hicho kinapatikana kwa tabu sana na malipo ni kidogo, kwa hiyo hawapati muda wa kuwafuatilia watoto wao, hivyo malezi ya watoto yanakuwa yana changamoto. Lakini pia kuna masuala ya unyanyasaji, kuna masuala ya watoto kukataliwa au kutopata malezi ambayo ni bora kutokana na hizi harakati zote zinazohusiana na ukuaji wa kasi. Kwa hiyo ukuaji huu ndio unaosababisha watoto wanakosa malezi sahihi. Lakini tukija hata kwenye suala la kielimu, iko presha kubwa sana ambayo watoto hawa wanapata wanapokuwa shuleni, na hii presha inawaathiri kwa sababu wanakuwa wanakutana na mazingira ambayo yanawalazimu kujisikia vibaya, kwa sababu labda kuna presha ya kutofanya vizuri shuleni, kuna presha kutokana na makundi ya wanafunzi wenzao au walimu.
Ndio. Sawa.
Makundi haya yanawafanya wao wanatafuta watu sahihi watakaoungana nao wakawasaidia kutambulika, wakawasaidia kujisikia wako huru.
Sawa. Sawa.
Na makundi haya mara nyingi sio mazuri, ni makundi ya watu wanaovuta bangi, ni makundi ya watu wanatumia mihadarati.
Nashukuru.
Kwa hiyo wanaathirika, mwisho wa siku wanaingia kwenye hii mitaa, wanafanya vitu ambavyo sisi havitupendezi au ndivyo vitu ambavyo vina watu wengi sana.
Nakushukuru. Mutegeki nakushukuru.
Lakini tunalihusisha pia na
Mutegeki nakushukuru. Sijui kama tunasikilizana, maana naona kuna changamoto kidogo, lakini hebu nirudi kwa Kalungu. Hebu kwa kumalizia, ulikuwa unazungumza sasa nini kifanyike, ukagusia vijana kuwasaidia vijana wenzao kuondokana na hilo. Karibu sana kwa ufupi.
Mimi kwa niaba ya vijana wenzangu labda niwaambie kwamba kila kijana anaweza kafanikiwa kwa kutokumdhuru mtu mwingine.
Kama alivyosema hapo msosiolojia ya kwamba mara nyingi wanatafuta attention, watambulike, waonekane wao ni vidume, wanaweza. Sasa hali ya kufanya hivyo inaweza ikawaathiri wao na kuwafanya wapoteze maono au hamasa ya kuishi. Labda niseme kitu kimoja, haijalishi wewe ni la saba, form 4, failure, hujasoma, mafanikio yanapunguza maswali. Ukifanikiwa kujituma, utapunguza kuuliza maswali umesoma mpaka wapi.
Ndio.
Kinachowafanya vijana pia wawe na ile hali ya kukata tamaa ni kujilinganisha na watu wengine. Kila kijana na safari yake. Unaweza kuwa umepitia hiyo hali, pengine ni mrevi sana, lakini kesho ukiamua kuacha pombe utaacha. Njia ya kwanza kuweza kuachana na pombe ni kufuta namba za walevi. Wewe unashinda pengine na watu ambao wanalewalewa au watu ambao wanavuta pengine shisha, wanavuta bangi. Lazima utaishia kuwa mtu wa namna hiyo. Kwa kila kijana inabidi azimie kuweza kujitoa katika hiyo hali anayoipitia sasa hivi. Sio vizuri kuweza kuyasitisha maisha ya mtu au kuweza kumdhuru mtu ili wewe uweze kutengeneza kipato. Ni tabia ya hovyo sana, na natamani kila kijana aweze kuzingatia hili. Na pengine nitakapopata semina pengine kuweza kuwasaidia vijana mtaa kwa mtaa, nadhani itakuwa na maana sana, kwa sababu na kiu na vijana. Natamani vijana waweze kubadilika na waweze kuishi maisha ambayo wanatakiwa kuishi, sio kwa kutegemea kuharibu maisha ya watu wengine au kusitisha uhai wa watu wengine ili wao waweze kuwa na furaha.
Sawa.
Hiyo sio furaha ya kweli.
Naam, nakushukuru sana Charles.
Ni hayo tu Maktaba.
Asante sana Charles.
Asante sana.
Nakushukuru Charles, nakushukuru pia Mutegeki, asante pia Upendo kwa kuungana nasi, kushiriki pamoja nasi kwenye mjadala huu, na ndivyo ambavyo tunakamilisha.
Asante sana.
Muda si mrefu ni habari.